Nilirudi nikitoka kule Lung'anyiro, ya kwamba mwaka 2012,
The year 2012. Pastor Gift was on my neck.
ya kwamba mchungaji Gift alikuwa kwenye koo lake.
That is 2013 now.
Hiyo ilikuwa mwaka 2013.
He was telling me we should begin a church.
Kwa namwambia lazima tuanze kanisa, lazima tuanze kanisa.
We should begin a church. We even went together to see Bishop Sylvester Kweyu,
Wakaenda pamoja kuona Askofu Sylvester Kweyu,
just to make things right with him.
yaani kusababisha vitu vikuwe sawa naye.
We came back, but we didn't begin.
Tukarejea na hatukuanza.
Somehow,
Kwa mengine,
a friend introduced me somewhere,
rafiki akamtambulisha pahali,
and I was connected to a ministry called Berea.
akaunganishwa na huduma ambayo ilikuwa inajulikana kama Berea.
They wanted me to go and be a pastor there.
Walitaka aende awe mchungaji pale,
But I felt, no, I can't go there because I don't think God has spoken to me to do that.
lakini akahisi hapana, hawezi enda pale kwa sababu hakuwa anahisi Mungu kama amemnenea na kumzungumzia aende pale.
They insisted so much.
Wakaweza kusisitiza sana.
All I could do was just go minister in their conferences, in their meetings and all that.
Kile ambacho angekifanya ni kuenda katika mikutano zao na kuhudumu tu.
And in one of the meetings, I invited Bishop Gift. By then he was Pastor Gift. In fact, by then he was Brother Gift.
Wakati ule alikuwa ndugu Gift, akaweza kumwalika akiwa huko
And I think he was convinced.
na akaweza kushawishika,
He became one of their pastors.
akakuwa mmoja wa wachungaji pale.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
So he's been pastoring a church in Shibinga. Shibinga, that is after Lubinu, there's a market called Shibinga.
Kwa hiyo amekuwa anachunga kanisa pale Shibinga, yani kabla tu ya Lubinu.
But I see it's as if God is bringing him back again.
Lakini nahisi ya kwamba Mungu anamleta mara nyingine tena.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Just this morning he called me and told me I'm coming.
Ya kwamba asubuhi ya leo akanipigia tu akaniambia naja, na akamwambia karibu sana.
And I told him welcome. So allow me to just have him come and say a word.
Ya kwamba niruhusu tu nimlete aje aseme tu neno, kile ambacho Mungu ameweka katika moyo wake,
What God has put in his heart. He can share with us.
kuweza kushiriki pamoja nasi,
And then we see how God is going to bless us.
alafu tutaona vile Bwana ataweza kutuelekeza.
We stand up and put our hands together.
Tukaweze kusimama kwa miguu yetu na tukaweze kupiga makofi mazuri.
Amen.
Amen. Amen. Amen.